Kitu ninapenda, kila kitu yenye iko na mwanzo iko na mwisho. Anything that has beginning must end. Yes. Tuko hapa sisi sote. Ukipiga kona hivi, wanapiga mbele yako. Ukifanya hivi, wanafanya mbele yako. Ushaona mtu hata hewa hataki upate. Ulimkuza akakuwa mkubwa, akakuwa giant, and na anakuwa giant na anataka kukula kila mtu. Hippopotamus want to eat everything and everybody on Kenyan TikTok. I'm going to tie my belt tighter to eat on this TikTok. This time nimejifunza mambo mengi sana kwa hii TikTok.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hebu tumsikize. Aya, fungua kamera.
Fungua kamera.
Halima, sema mambo.
Mambo nyako.
Mzuri, habari yako?
Ya mambo.
Poa, sema. Sema.
Nilikuwa nakuja kupatia asante, nilipata nyumba nimeshahamisha vitu, nashukuru asante.
Mimi nilikuambia unakuja kama uko ndani ya hiyo nyumba. Nyumba iko wapi?
Sawa, acha nikakuoneshe nyumba saa hizi. Nipatie dakika 10 nikakuoneshe nyumba. Nimekuja kwa kibarua nyingine hapa kufanya kazi, nikakuonesha nyumba.
Enda ukanionyesha nyumba ndio nitaamini uko na nyumba. Uko kwa duka.
Ah, sawa.
Hiyo ni duka ya nani?
Ah, hii ni duka ya mtu, nimekuja kufanya biashara tena ndio kwa nyumba. Na kutumia invitation sasa hivi si kitambo.
Enda unionyeshe nyumba.
Sawa, dakika. Ah, ni sawa mama, asante. Naenda. Sawa.
Aya, nenda ukanionyeshe nyumba na ngoja.
Ah, sawa, asante mama. Sasa twende. Sasa nikamwonyesha nyumba ya kwenu.
Guys.
Twende.
Guys.
Naenda mama.
Aya, nenda.
Ah, sawa.
Guys, wacheni niwaambie kitu.
Dakika. Haya.
Wacheni niwaambie kitu. What I've noticed about Kenyan TikTok. Yaani watoto niliwalisha wakawa wakubwa, ndio wana saa hii nikienda kuweka hivi chakula kwa mdomo wanafanya hivi. Wale niliwalisha nikienda kukula hivi wanafanya hivi. Huli hivyo. Wale niliwalisha na roho mkunjufu, nikienda tu kuweka hivi wanasema upati. That is the way it is and it is very painful. I have to tighten my belt pia mimi nipate chakula kwa hii TikTok. I didn't know that I was feeding mafisi. When you feed hyenas, they will eat you up. Be very careful who you feed. Be very careful who you feed. Kitu ninapenda, kila kitu yenye iko na mwanzo iko na mwisho. Anything that has beginning must end. Yes. Tuko hapa sisi sote. Ukipiga kona hivi, wanapiga mbele yako. Ukifanya hivi, wanafanya mbele yako. Ushaona mtu hata hewa hataki upate. Ulimkuza.
Akakuwa mkubwa, akakuwa giant, and na anakuwa giant na anataka kukula kila mtu. Hippopotamus want to eat everything and everybody on Kenyan TikTok. I'm going to tie my belt tighter to eat on this TikTok. This time nimejifunza mambo mengi sana kwa hii TikTok. Nijipate ninalisha fisi tena, mimi Atieno. What kitu tumebaki nao Kenya TikTok ni fisi. Mafisi. Tunaingia battle na Nyakwar saa 10 guys. Sherila amesema mcheze. Si sahi. Sahi nimetoka kufunga kitanda ya mtoto wangu. Unaona mkono imefura. Ile bed nilibaia Mikael. Nimefunga, nimemaliza lakini. Guys, mnaona hizi coins watu wanang'ang'ana, watu wengine wasipate. Mimi zangu huwa sili peke yangu. 100%. Mapato yangu ya TikTok sikulangi peke yangu. I always make sure every month kuna mtu amesaidika ama kuna watu wamesaidika. Anyway, kila mtu apambane na hali yake. It is just sad how I don't even have words to explain. Sina words. I wish everybody the best on this platform. Ebu muni follow na muni heart me guys. Follow, heart me, follow, heart me, follow, heart me. We are on the road to 800,000 followers. Nitang'ang'ana tu na hali yangu. TikTok is big, kila mtu ako na portion yake. But everyone should do something different. Then it is fun, you know. Wa mushene wabaki tu kwa mushene, things like that. Mimi nilitoka kwa mushene because it was choking. It was toxic. It was tiring. That is why I moved away from mushene. Ghafla binvu. Everyone is tired of mushene now. Kila mtu amechoka tena na mushene. Guys, nitumieni heart me please. Jana I was very inactive. Sijui nimerudishwa wapi. Mtu hapa hai. Ah, bado niko A2. So I could save this league today tukicheza game. Nikicheza game leo tutasave hiyo league. Mnajua hiyo league inakuja na coins. The most coins you get unabaki kwa league. Ukikasana una lose fragments. Yeah, we have to activate it today.
Yesterday I was just tired. Pesa sio kila kitu. Money is not everything. Yeah, ambieni Cheryl, Nyakwar, Janefa, Anabenta, Joffrey. Me, I'm free to play with everybody. I'm free to play with everybody. Mwajei, I'm free to play with everybody. Aya, leteni udaku. Jesus! Kuna shetani kwa hii live. The same thing that happened to me yesterday. Nikitengeneza kitanda ya mtoto yangu is the same thing happening now. Imagine chai imemwagika yote. Guy, there is evil eye kwa hii live. Ushindwe. Enda ukaroge watu wa kwenu. Mimi si wa kwenu. Enda uroge watu wa kwenu, wachana na mimi. Jesus. The same way jana nikifunga bed ya mtoi. Hebu niache, mimi si wa kwenu. Chai imemwagika yote. That is not an accident. There's evil eye on TikTok. Weka tu hapo kwa accident. You see people representing their pregnancy and then they don't come out of hospital. And then you say it is an accident. Hey. Mcheze na hii TikTok. Hii TikTok ndio imebaki kutumaliza. Unacheka cheka na mtu anaenda kukuua. Amebeba kisu hivi. Unacheka cheka na yeye. Welcome to TikTok baby girl. You are the best. Oh. Amekubebea kisu. Hiyo kitu uko nayo ndiyo anataka. Hakuna friendship kwa hii TikTok. Hakuna friendship kwa hii TikTok. Hakuna urafiki kwa hii TikTok. I promise you. They will smile with you when they can get something from you. And when they don't, they cannot get that thing. That is the end of friendship. Nani amekwambia kuna urafiki TikTok? Kuna uchawi TikTok, uchawi Pro Max. Uchawi na competition na ziko. Nilisikia taira mwingine mahali akisema ati ninanyoa nywele juu mganga alisema ninyoe nywele. Guys, since I joined TikTok 2023, ni wapi nimekuwa na nywele refu kwa hii TikTok? I joined TikTok 2022. Hebu leteni video niko na nywele refu. Since 2022 nimejoin TikTok. Kuna mtu ako na video niko na nywele refu ama nikishuka nywele? Nimeingia TikTok with dyed hair from day one. Since 2022. Facebook sikukuanga na dyed hair. I decided to change my looks vile niliingia TikTok. 2022 September. To date nanyoanga nywele because it is cheaper for me. Huku kwenda kwa nini? Kwa frizua. Kwenda kwa nini? Msusi. It's a lot of money. So I decided to keep short hair cause nilikuwa naona inanifaa. Eh? Niliona taira mwingine akinitaja.
Piganeni you kill yourselves huko. Msiniweke kwa hizo maujinga zenu. And by the way, wacheni niwaambie. Leo nimeamka na mood ya violence. People came together. Many groups were made because of Nyako. I was the bone of contention. If you are my enemy, yani kama uko unanipenda na mtu mwingine recognize huyu apendi Nyako, hiyo ndio kitu ilikuwa inawaleta together. They didn't come together because they were friends. No, they came together because they were fighting a common enemy. Na niwaambie ni watu wame lose ground. Wame lose ground vile nimewakosesha content. Hawana kitu ya kukuja pamoja usiku kuchambua. Mi niliingia tap tap, wanakutana usiku wanashindwa sasa tutadiscuss nini? The common enemy is doing her thing. The common enemy is minding her business. I was the ginene angoa. Mimi ndio nilifanya wamama wakashikana kwa hii TikTok. The friendships were not genuine. They came together to fight me. Waniue, wanizike. Here I am. They almost finished me. Vile nilikuwa kwa shelter. Hamkuona vile walikuwa wanasherehekea nikiwa kwa shelter? Ule mama wa shelter. Mama wa shelter wapigane wauane. Na wasinitaje, I'm not a part of their shit. Sitaki kutajwa. Watu wamesambaratika vile nimeingia tap tap. Mimi niliingia tap tap officially September when I lost my job. Mnakumbuka? I lost my job September 10th. Na nikakuja nikawambia how when I came from Africa na zile stories za uganga mkaniruka. Na nika lose my job I stopped working at the same time. Mimi nimeingia tap tap 10th September. Na saa hii kila mtu anafanya tap tap. Everybody mwenye alikuwa anachemsha kinembe na Nyako Nyako this, Nyako ni mwizi, Nyako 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 Nyako. Saa hii ameingia tap tap the screen, tap tap mpaka asubuhi. Kwani ni kesho? Wengine wanavaa mpaka jumper suits because I put on jumper suits. I am the pace setter. They will copy everything I do. Simu invent vitu zenu na mimi niliisha. Si niliisha, mfanye mambo yenu. And by the way, being great on TikTok is not the number of views you are having. Being great on TikTok is the number of coins you make. You can have 100 views and you are good to go. So, hapo mambo ya views tumewawachia nyinyi. Na mimi niliisha. Musinitaje kwa mafumbo, kwa mavita zenu, sitaki kutajwa. Niliisha na ninaishi on my own corner. I'm not comparing myself with anybody. Na mbona hii kuisha kwangu we inahusu watu? Niliisha. Ndio. Why are you copying me? Why are you even talking about me? Niliisha. Na nimeacha kudai nywele. I don't want to look like Kenya uniform on Kenyan TikTok. Hiyo kudai nywele nimeachia wenyewe. Sawa? I will not dye my hair again. Na nasikia mpaka hii kudai nywele kuna shida. There is argument who dyed the hair first. I'm not dyeing my hair again. Nimewawachia. Chukueni. I don't want to look like Kenya uniform. Mimi niliisha, mniache. Mbona mnakopi mama mzee?
Mama kona kinembe ya sweta. Ah? Kwani mna admire vinembe vya sweta? Jeez. Halima kwa wapi? Simuoni hapa. Halima yuko hapa. Guys, I am old. I'm not young anymore. My firstborn ako 20 years. Robin will be clocking 21 in May. Nimeembrace my age. I am old woman. Wacheni nipambane na hali yangu. Guys, what makes me sick is I cannot just be comfortable in my own space. Anything I decide to do, they will do it. Yeah. And it is shocking and irritating, and it is robbing me of my freedom. Hawa watu tumewawachia views, tumewawachia content, tumewawachia kitchen uniform, tumewawachia kupika, tumewawachia kila kitu. Where are we today? Where are we today? Anyway, what I see is everybody who ever hated Nyako with a passion, people hated what I got. Hiyo ndio ilikuwa inakera watu. It was not my personality or how I looked like or how I talked or smelled. It was the things I got or the things I was getting that made some women here karibu waniue. And they came in groups. And because nimewakosesha content sahi, imebidi the bonds zisambaratike. Because the common enemy haleti faida tena ya kuchukiwa. And they are aping exactly the things I'm doing now. We Mokeira, jana nilijoin live yenu kukuambia tu asante for gifting me. Kuna siku ulikuja hapa ukanigift sana. That is why I was kwa live yenu jana. But mlini ignore kama burukenge. Anyway, sini life. I just came to say thank you. Farida. Farida Msabasi, ushafika? Msabasi mwanaume. Farida. Pata Farida kama wana wako na umbea. Umbea. Ah? Mimi na guys, watu walinitusi bado hawajasambaratika. Ujue wengine walikuwa wanatumwa, enda umtusi huyo mama mzee, tunataka tuondokee hii TikTok, ashakula ya kutosha. Watu wanyongane, watu wauane, haituhusu. When you become friends because of somebody you don't know, Hata wewe utanyongwa, time yako itafika. Kila mtu lazima time yake itafika. It's just a matter of time. Kila mtu time yake itafika. One by one. One by one. Kila mtu time yake itafika. One by one. The wrath I went through in the hands of people. Ili tu mimi nisikule mkate. Hiyo mkate nakula iwaende yao. Siwezi sahau. Na mimi kuna watu hawezi kunisongea hii TikTok mpaka nife. It is a list of 20 women and a few men on top. Top 5, top 10 are living in Europe and America. Top 10. Top 1 ni Mjaka. Number 1 ni Mjaluo, Big Chieta. That is number 1 list, Big Chieta. And then the rest follows. Top 10 wanaishi Europe and America. Can never move close to me, will never be my friends, and when the worst happened to them, to their graveyard. Mungu ni mwema siku zote. Tuko hapa sisi sote. Kuna wengine wenu wakikufa mbele yangu, I will dance on your graveyard. Nitakuja na boombox. Muombe msikufe mbele yangu. Mimi ndio nitangulia.
Panda anasema bana, angalau tupatie hiyo list sisi pia tujue.
Utanikoma wewe msabasi.
Sasa si ndo hivyo, ndo ninapanda ndo tujue vizuri.
List ninakupatia vipi kwani haujakuwa TikTok tangu 2023 unaniuliza list?
Sasa watupatia chai nusu nusu. Sasa watupatia chai nusu nusu.
List nimesema number 1 ni Big Chieta.
Ehe, alafu twende nalo.
Alafu au mengine niwapatie limelight mimi wapate kitu ya kusema nijikute.
Ehe. Ah, hapo chacha. Hapo chacha. We twende nalo as long as I'm not on that list.
Mimi nipatie mjinga hapa limelight akuja akipupurupuka kama kuku imekatwa shingo.
Aya, haya, haya, hapo sasa, hapo chacha, twende nalo.
Utanikoma.
Lakini mimi huko siko kwenye hiyo listi, siko, si ndio? Ama nijitayarishe la alhamdulillah, hapo sasa.
Wewe umeponea, umeponea.
Hey, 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 nalala na viatu leo, koma, siko kwa list.
Na ninasema wakifa mbele yangu nitaleta maua na niweke boombox juu.
We baba eh?
They cultivated that hate against an innocent person ati juu ya lions, vitu za dunia.
Mambo leo si mazuri. Money comes, money goes, na mambo ndo hivyo. Haya, wacha tuone.
Wapigane wauane.
Wauane, wauane, wamalizane, yani vile tuna enjoy. I thought this was the month of peace, but it's the month of violence. Twende, twende nalo.
Wapigane wauane. Mimi wewe Faridi umewahi kuniona na nywele refu hii TikTok tangu niingie TikTok 2022?
Ewe.
Mi nasikia nimekopi hairstyle za watu, ati mi nataka kufanana na watu.
Wewe wapi? Yani wewe hata umewacha hata kufanya hizo hairstyle because too many people are copying.
Mimi
Oh.
yeah, nimewacha.
We?
You cannot look like Kenya uniform on the same platform.
Si moja, si mbili, si watatu, yani nkwa ndo style of TikTok. Twende nalo.
Mpaka hii kitu ya kufunga kwa shingo, mi nafunga juu mi ni mgonjwa shingoni. Unaona, niko na nini? Goita.
Ushatuambia tunajua, na wao pia kwa fashion.
Ndio huwa ninafunika.
Sasa si ndo hivyo? Sasa si you know you must emulate what you want, si ndio? So yes, take it as a compliment, Nyako.
No, no, no. Hey! Yani kila kitu no, Farid, it is irritating. We have to be unique.
Kila mtu lazima akuje na mambo yake unique. Unaona kama Zimba anafanya mambo yake, hakuna mtu anamkopi. Akikaa pale na kuambia yule jamaa anapata kupata juu ako unique kwa yale maneno anafanya, waelewa? He is the only one doing what he's doing. Ukikuja upande wa Kenya, ukianza kupika wote wanapika.
Kweli.
Ukianza kusema mambo ya ngono, watu wanasema tena mambo ya ngono. Kila kitu umeshika, mtu anakuja anashika.
Utadhani Kenya imekuwa China saizi, kila mtu ana copy, ni copy, ni copy.
Mtu anashikilia hiyo mambo yako mpaka wewe unashindwa sasa. Hii ndio nilikuwa nimejulikana nayo. Haya basi, wacha niachane nayo. Wacha nishikilie hii nyingine. Unakuja unashikilia hiyo ingine. Wamefika. Unashindwa sasa ni vipi?
Lakini sasa nikuulize swali, unajua Hermes bags, si ndio? Kuna tofauti na original na copy. Majamanini, copy will always be copy.
Alafu kopi inaharibu market, Faridi, Faridi.
Quality, the quality is not the same. The quality is not the same.
Kopi inaharibu market manake inauzwa cheap.
Hapo sasa, lakini cheap is not always the best.
Mpaka ile expensive inashindwa kununuliwa.
Hapo, lakini hivyo hivyo nakwambia, wenye watanunua watanunua, wanajua thamani ya expensive first, mambo ya first copy, second copy tuachie wengine.
Sasa inafanya inaji pia inapotea jamani, ya kuuza hiyo kitu yako expensive jamani.
Ewe, sasa hapo sasa, mi I will tell you, keep standing, keep moving forward every day. Do not let them win, hata wakafanya nini ama vipi bana.
Yachosha.
I know it does. It is very najua, but sometimes you have bad days, you have good days, and that's how life is, yo.
Na Oktoba vile nimeenjoy hapa kufanya tap tap. Unajua hii tap tap imeharibika.
Imeharibika wapi? Ah, arudi kama kawaida, haijaharibika wewe. Hey, nakwambia there are good days and there are bad days. Endelea hivyo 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 hivyo, mi nakwambia mambo yatakuwa mazuri. Yeah. Wala, endelea hivyo hivyo, mambo yatakuwa sawa.
Imeharibika.
Leo ni siku mbaya, kesho ni siku nzuri. Maybe siku mbili mbaya, lakini moja nzuri itakava hizo zingine.
Mi kitu inanikera hii mambo ya Wakenya kukopi kila kitu.
Ah, Wakenya bana tushawazoea, Wakenya tushawazoea kama Kingeroso kashindwa, hayuko tena, itakuja nani mwingine hapa?
Inanikera.
So lazima tuende nalo tu. At the end your opinion matters. The only opinion that matters ni yako we mwenyewe binafsi, ya wengine ni others. So nakumbuka ile others, wewe ndo ulileta hiyo. Siku hizi si eh. So yeah, keep going. Kabisa Clara, be patient. Patience is everything. What's yours is yours always. Jua hivyo tu. But never give up.
Hebu nisabasie kidogo.
Kuna ya kusabasia basi mtu. Si hii wiki nzima imekuwa ni dhadha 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 na kanyagwa tu, nakwambia dhadha hana hata evidence, wacha tu kanyaga ua, kama vile Nyakwara anasema kanyaga ua.
Huyo hata siwezi, huyo siwezi muongelelea.
Ah, nakwambia hii wiki nzima basi ni hey, hasira zinatolewa watu wengine huko, we sijui nani sijui nani, lakini siku za mwizi huwa zinasemekanwa ni 40 na zake zimefika.
Huyo siwezi muongelelea kabisa. Huyo siwezi muongelelea kabisa. Not worth my time. Hao wapigane wauane huko, haituhusu.
Twende nalo kabisa, wakanyagane wote wote wote. Sisi ni macho tu na vikombe vyetu vya chai, tuendelee.
Haituhusu. Hapo sasa. Hapo sasa. Mengine
Otherwise mimi kuna mengine wapi? Mimi nakwambia wiki hii mimi nilikuwa nasikia hiyo tu, hata sitaki kujibu, acha tu twende nalo.
hiyo hata haina thamani hiyo.
Aina imeisha, imeisha, inachokesha. Unajua, angalia chai nzuri ni ile siku moja siku mbili ile nguvu yote, alafu sasa we move on. Hii lakini ya wiki moja wiki mbili bana, yachokesha.
So there is nothing on Kenyan TikTok, literally.
Si utupatie kitu.
Hamna.
Ndio ulikuwa nasema hiyo list, kama ungetoa list da, singetupatia kitu ya kuanalyze.
Listi sikupi manake wale wako kwa hiyo listi ni kama zile kuku za kuku unakatwa, unamkata shingo kidogo anaruka ni kama ameshakufa tayari.
Haya, haya. Nimeelewa, nimeelewa hapo. Ewe
Listi ya matakataka hiyo.
Siwezi kuwataja, nitajikosea nidhamu.
Me as long as I'm not on that list, mi nimekuja nimejua siko huko, niko na raha, acha tu tuendelee.
Sitaki kujikosea nidhamu.
Otherwise, unaendeleaje ndugu zangu, anaendeleaje?
Mimi niko vizuri, nashukuru.
Alhamdulillah, moto moto mtu wangu,
Huyu Farida ako nje, huko kwa matatu.
ama ilikuwa ni napata balcony, lakini haya alhamdulillah. Otherwise mambo mazuri Nyako,
Mambo mazuri. Nashukuru.
alhamdulillah. Tuendelee na mazuri, mabaya they will always be constant, but tuendelee na mazuri bana, tuende nalo. Ah, bichi si leo, leo kunjaa, kesho pia.
Kwani uko wapi wewe Farid? Uko wapi? Where are you?
Niko nyumbani Ngoma, siko bichi, siko kokote.
Uko nyumbani? Unafanya nini?
Well, I'm getting ready to be honest. Nyako nimesema
Unajimute?
2026 will be thin. So yeah, I'm getting ready. Oh my God.
Wewe Faridi, niko na game na Jennifer, ule rafiki ya Nyakwar. Madam Kafara, sasa Kafara ni mamako na babako aliyekufa ndani ya mkunduo Lundumeru. Sema Faridi. Faridi anapigiwa simu.
Na hakikisha internet iko sawa, unanisikia sasa? Ehe, ati unacheza na nani? Hebu nipatie hiyo chai, sijasikia bado. Ehe.
Disemba tunacheza na yule rafiki ya nani Mtombi, Jennifer Mtombi. Kitombi Mtombi.
Yule wa kuiba mabwana yule.
Huyo wa kunyonga na kila mtu huyo.
Wewe, haya, good luck Nyako, good luck. Lakini hapo najua uko sawa, uko sawa. Yule ana sijui uko sawa, uko sawa, uko sawa, aliachwa yule.
Are you sure? Yule ako na gifters wewe. Don't underestimate Jennifer. Don't.
Ah, haya, haya, mimi nakwambia Nyako, si unajua aliachwa, siku hizi anatafuta lakini hapati. Mimi nakwambia wewe uko top.
Yule mwanamke ako na gifters. Jennifer is very strong.
Alikuwa, lakini sidhani anymore.
Ako na huyu anasema nini huyu? Jennifer ako na gifters wewe.
Wala hata sijui to be honest, mi huwa naona hizo chai chai tu, other than that sipitii.
Hata Nyakwara ako na gifters.
Ewe uko Nyako, sitaki kuandikiwa jina kwa yai nitupwe baharini. Ah, si tuchange hao majina.
Ako na gifters. Jennifer, and that is why she has come for me.
Huyo ni fire. Okay.
Juu alikuwa anatafuta pia mtu ako na jina kidogo, sio mtu hivi hivi.
Aha. Hapo sasa. Haya, sawa. Good luck, good luck yo. I wish you all the best.
Wewe kwani hautakuja kusupport?
Nitakuja, nitapitia. Si posta unaweka lini ama bado?
Wewe nishaeka posta ulete huko Kitli, najua Lion na uwezi.
Ewe.
Lion ziliisha.
Koma, koma ziliisha wapi? Na juzi tu last week. Last week siku kama hii nilirusha. Koma.
Haya basi lete Lion.
Walai Nyako, Nyako, Nyako. Inshallah. By the way, nimesikia fununu fununu ati brother wangu auka amerudi.
Kutoka
Nimeambiwa mtu amerudi, mambo mazuri sasa.
we Faridi, unataka kuanalyze
Sasa uniambie basi hiyo pia utakuniambia. Yaani basi si uniambie.
amerudi kutoka wapi? Mimi sijamuona jamani.
Ah, mimi nasikia mambo saizi mazuri, yani ndugu yangu asharudi, hata ninafurahi nikapiga vigelegele jana.
Mi naonanga ukamali kuna views. I don't know what you are talking about. Utafanya achukue hii voice message akatengeneza nayo video.
We, Mi nauliza tu.
Ako na tutabia huyu.
Sasa si ni udaku, si lazima tuulize.
Mimi sikujibu, mi sijui alirudi wapi.
Aya, mi nasikia mambo mazuri, yani things are good now. Ndugu yangu amerudi nikafurahi mi pia, lakini haya
Faridi, uko na mavuzi kama za mwanamke.
wewe
Tanikoma. Mswahili mjinga.
si ndio mimi na I flew in here, wewe ukaniita nini? Nikasema twende nalo eh. Wallahi Nyako, at least kidogo, at least umecheka bana. Ai. Look at the good majamanini. Alafu yo, hata kama watu wanakopi Nyako, there's nothing like the original. The original is always the original. Wanakopi lakini nobody sits there with 1.4 people watching. Always.
Ah, watu wameomoka, watu siku hizi wako na 10,000 views. Unasema nini?
10,000 views lakini unatoka hapo sijui na 50K coins kwa match, official match, sijui earthquake, alafu tu koma.
I am the original. You cannot replace.
Hivyo.
Yani hakuna Mkenya amewahi kutop up Nyako.
Ndio nakwambia.
Guys, I'm asking. Nijikute karibu. Hakuna mtu amewahi kunitop up, hata Mwiti ameshindwa. Unajua hata Mwiti ameshindwa kunitop up.
Ui. Ui, wewe hizi ni hard water sasa huko siogelei huko maji makubwa.
Mimi naongelelea nini 200 Lion.
Umefikia maji makubwa huko, mimi ni kwa shallow huku.
Mwiti ni maji makubwa wapi?
Nyako. Usiende wewe.
Ama ni ukafara inamsaidia? Utanikoma pia wewe.
Nyako.
It's either uko kwa usabasi ama uko, kwani unaogopa Mwiti? Mtoaji kafara nijikute. Ha. Mwiti si ni utoaji ukafara ndio inamsaidia kwa hii hapa.
Alafu nizungumze nitolewe mimi.
Kujeni mfanye vile mtafanya, nimesema.
Koma. Koma koma huko huko. Mi bado ni macho na kikombe majamanini simo.
Utaki kutolewa kafara pia wewe.
Wewe uliniogopesha.
Hapo kwa Mwiti huwa mnaogopa. We. Mnaogopa kuchinjwa. Sijaiona Mkenya amejitolea kuchamba Mwiti. Watu wanaogopa. Watu wanaogopa kutolewa kafara. We.
Mi naogelea huku kwa maji madogo Nyako, huko kwa maji makubwa siezani, mi bado.
Haya, nimeelewa. Wacha nisikuletee madhara. Wacha hiyo story iishi. Mpaka Faridi anaogopa. We.
Nyako, lakini nitakuuliza, how do you maintain this body majamanini? Sisi wengine wetu metabolism bana imetuharibia. Twala kidogo hivi lakini twafura kama hamri.
Babangu mamangu walikuwa 1 gigabyte.
Aha, no wonder. So genetics, genetics.
Wewe unaona Robin wangu pia ni 1 gigabyte.
Genetics, aha. Nakwambia we, haya niombee majamanini, mi niko hapa lakini miguu ya uma kaa nini. Tumesema 2026 inshallah, we are getting that summer body. Hiyo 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 hiyo.
Dawa mingi ni ya nini? Ya ukimwi. Mimi niko na ukimwi na sisambazi. Afadhali mimi ninasema. Sawa?
Na we kupatia chai uko haraka, badala ya kutupatia chai ambayo tunataka au ndo nini hiyo?
So
Koma huko riswa.
mtu ameuliza madawa ni ya nini? Ni ya ukimwi.
Sitwajua Nyako, sitwajua sisi.
Heri mimi nasema sisepi.
Koma, hatuko timu janabi, koma.
Unatafuta chai? Sio kwangu.
I don't do chai za villagers. Please. Hiyo chai uniondolee jamani.
Hapo hapo sasa, turudi majuu, turudi majuu majamanini, turudi majuu.
Itakuwa makosa. I don't talk about villagers nani. Baridi jamani. Usinikosee heshima. Bolo amekusalimia. Bolo amenisalimia mimi. Kutoka wapi? Ati Bolo amekusalimia. I will go to dinner with Bolo.
Atusalimie na dress moja mzuri hivi for next year birthday ama kitu.
I will make dinner with such people when I come to Kenya. Niwache kuwachamba.
Hapo sasa.
Akina Ubina, I'll make time for them.
Nakomi, I didn't know who Bolo is mpaka you mentioned him.
Nitavaa tusuti twangu za Zara.
Tusuti twake, please Bolo, we need hapo sasa.
We go and compare ourselves with Bolo.
We.
Mutachagua fundi ni nani? Ni Zara ama ni Bolo? Hmm? It is high time I meet these people kwa ground.
Hapo sasa.
Tupimane nguvu kwa ground. Eh? Nitabeba suti zangu tukutane na huyo Bolo. Nyinyi mtadecide fundi ni nani.
Jamani. Uliona nguo yake moja ilivaliwa sijui Halloween costume. Guy.
Ah, nani alivaa Halloween?
Na Marilinda alivailia bwanake ile nyeusi ile Halloween costume.
Ile si ni nguo ya nini ya nini?
Ai.
Ila ilikuwa Halloween.
Ili wala alivaa Halloween costume.
Ilikuwa event.
Lakini alivaa juzi Halloween. Nakwambia.
Ile ilikuwa si zile ni nini? Guys, wale watu wanaishingi kwa desert wanaitwaje? Wale wa kutembea na camel
Berber. Berbers, yes.
West Africa wanaitwaje?
The Berbers of Morocco.
Nene. West Africa. Wachana na wa Morocco chini kidogo.
Mi najua wanaitwa Burbur, si ndio? Ama wanaitwa nani?
Nene, the Fulani, the Fulani.
The Fulani.
Yeah, ile ni nguo ya the Fulanis wakienda na camels nje kunini kuziba ninio hiyo win the Tuaregs.
Hapo sasa. Lakini
Thank you very much, the Tuaregs.
hapo sasa, yeah, the Tuaregs, the dust storm, the desert storms, yes, the dust storms inakuwa mingi huko.
Wanafunga mapua juu ya ninio sand isiwaingie macho. Yeah. Thank you. Hiyo ni nguo ya the Tuaregs in West Africa. Sio haifai kukua costume in anyway. But anyway, fundi ni nani? I would love to meet that Bolo kwa ground.
I would love to see that.
I'm going to carry a few Zara tupimane kwa ground.
We, nakwambia hiyo itakuwa fire, fire, fire. Ehe. Alete nguo ngapi na wewe ulete nguo ngapi?
Mi nitabeba suti tatu hivi, suti tatu hivi.
We uta model ama utakuwa na model? Yeah, this is what we like bana, eh. And he needs to up his kidogo up majamanini, msituvalie sijui Halloween costume.
Lakini in European standards Bolo hajafika bado. You know, he needs to travel abroad to understand what is fashion. Then tunaweza kusema fundi ni mmoja. For now standard yake ni ya Kenya. And that's it. Hajafika bado. And so long as Diana Bahati and Bahati himself, they have not crossed the border. Pia hao wako tu na akili ya Kenya. Kuna mahali the mind must be, international for you to be there, and they are not yet there. Both Bahati na bibi yake, not yet there, will never be there until they cross over. Thank you. And that is the truth.
Hapo sasa.
There's a sense of fashion when you go outside the country, you know?
Twende na.
It is broad. Yeah. And that is why you guys, kuna vitu muvaa, Tule tulongi twangu za abnuasi, you are like, huyu mama amevaa nini hizi? Kujeni majuu, mu understand fashion. Then you criticize.
The East, the West,
Tovi amesema Nigeria is the best fashion style because they go abroad. Most Nigerians are in France and in the United States.
wako wengi, yes.
They are traveled. They have broad mindset. You cannot argue with a Nigerian. A Nigerian, a musician or a tailor or a fashion designer from Nigeria. Huwezi argue naye. Wako na exposure. And before you leave the country to discover, you are not yet exposed. And that is what we Kenyans are lacking big time. You can't compare yourself with Nigerians. They have upped their standard of doing things.
We, hujapata habari ya leo Nyako?
Yeah. Ati,
Wa Nigeria, MPs from Nigeria have come to visit Kenya to learn how to fight corruption from Kenyan MPs.
are you kidding me?
Nakwambia the thieves have come to learn from the thieves themselves. Twende nalo.
Si Nigeria iko top 10 when it comes to corruption in Africa.
Ati wamekuja kufundishwa huku na MPs wa Kenya to fight corruption. Wamekuja kufundishwa to fight ama to do more.
Sasa wamekuja kufundishwa kumaliza nchi ama kujenga nchi.
Manake we
Get serious.
ndo hapo sasa. Hey, nilichoka when I saw that headline. I was like, hell no. Mwizi anakuja fundishwa na mwizi mwenzake. The blind teaching the blind, yo. Twende nalo.
I think Kenya is number one when it comes to corruption. Kenya is leading Africa.
Si tuko huko juu, tuko huko juu, tuko huko huko juu. We?
Tuko top 3.
Hapo tuko huko na wao. Ewe.
Embezzling public funds. Kenya is number 3 or number 1.
We, yani wacha tu. I laughed, we wacha tu. I laughed.
So guys, when it comes to fashion in Kenya, Kenya bado hampo.
Hey.
Hata mall zenu ziko low standard. Mall zenu, yani you literally take yourself to Village Market to look for something really wow. Hamna. Mko na vitu zinauzwa mall za Kenya, mko na vitu zinauzwa huku 1 euro, 2 euro. Ukienda sana 10 euro. Hiyo uko mall ya Kenya. And I was very disappointed when I was in Village Market. I was very disappointed. A fake pair of Nike shoes. Niko na zingine nilibuy ya mtoi wangu hapa ati 13,000. Plastic Nike shoes. While in Europe you are going to get that pair of shoes at 20,000 but original. Nyinyi mnauziwa vitu fake na bei za hizo vitu zinakuwa hyped. Mnafikiri mna yeah, na guys, ile kitu mna lack ni exposure.
From China.
Hapo tu. Kenya hatuna exposure. Tukiwa tuna exposure kama Nigeria, tutakuwa mbele. Nigerians wako na exposure. Wako mbele. That is the difference. We unaenda unabuy kitu ya 15K, unafikiri ni original, kumbe ni plastic. Juu hauna nini, haujatoka nje, haujaona. Even me before I realized hizi vitu ninavaa ni fake na zinanuka na ni cheap material, it took me years to discover the real thing in Europe. There are shops I will never enter hapa Europe.
Quality.
New York, C&R, Turkish bullshit, Arabian bullshit. Ati unaenda kununua gold. Hizi manguo zina shine, shine ziko na buttons. You shine all over. Those are fake bullshit that nobody should even sell to you. But nikisema huyu mama uringa, that is the truth. Until you learn quality, naweza kukufundisha quality mpaka kesho. Kenyans, nyinyi mnauziwa quantity. Mtu amekuja amevaa vitu za bling bling, mnaletewa hapo Tommy Hilfiger ya 3000, Tangu lini Tommy Hilfiger kwa 3500 Kenya shilling?
Shiko anaenda China anabeba kwa makontena 40 foot akileta huko akimwagia watu.
Hizo ni vitu fake.
Na watu wananunua. Yes, it is.
And some of them are health hazard. And that is why Africa is now leading in cancer. Because you are eating bullshit. Instead of going to your shambas to get fresh food, mko lazy, mnakula vitu zimekuwa imported na mjui mnakula nini. Hizi ndio vitu zimefanya kansa ikakuwa more. And you know what people think, going to KFC, going to I don't know what what, going to I don't know what what is style. You are lost. Africa, you are lost literally because you want to ape Europe and you are not yet there. This is a problem. Hata magari mnaendesha. Health hazardous vehicles that nobody want to drive from wherever they are coming from. They are being dumped in Africa, literally.
Sasa we Nyaluo, thank you for being a super fan.
Yeah, and that is the truth. That is the truth. Mutasema ninaongea bullshit. That is the truth. You are being served third quality things. You are the last in the list of food chain in the world. Africa is the last.
Magari si ni second hand wa Japan na kwingine huko UK wakimalizana nazo ndo zinaletwa huku ama ni vipi? It is the truth. Unless you buy it 00 mileage, lakini haya
How are cars hazardous when they emit pollution to the environment and you breathe it in? You idiot, go to school. There is a certain number of years that cars should be just demolished and gotten rid of, but they're sold to Africa so that they can keep polluting the environment so that you can get sick. And by the way, intention ya Mchina ni Africa it disappear in the next 100 years. China is preparing to occupy Africa in the next 100 years. How about that?
Mchina yuko peke yake, Mchina yuko peke yake. Tuko na Mchina, tuko na Mwamerika, tuko na nyinyi huko Wafaransa, tuko na Waarabu. Yani kila mtu anataka piece of Africa majamani.
At this rate, Africa will disappear. At this rate.
And the prices, for some reason, I'm telling you, Kenyan taxes are on the roof, majamanini. The price of a car here, go to Tanzania and you'll get it 3 times cheaper. And it's the same car, number plate tu ndo tofauti. Unaona?
Kenyans are being overpriced and everything is overhyped and they are not exposed, so they don't question. They don't question. And they think they are civilized. Mkenya anafikiria ko civilized. Hamko civilized, nyinyi ni wajinga. Yeah. The level of stupidity.
Koma, we are civilized, we are civilized. Wewe, koma tukome. Unatuzungumzia kama wewe si Mkenya. Koma, wewe. Wewe, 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 wewe. We are civilized. We are educated, but we still have far to go.
Angalia, Michael ananiletea bitter soul
Thank you.
from his mabati house. Michael, who hurt you this morning, baby boy?
Wewe, wachana naye.
Truth, but usitutukane, ninawatukana because mko ignorant. You must question when you are going to buy a car that is talking Chinese and you've never gone to a China class. You don't even know how to say hong hong hong. Na unaendesha gari na kufanya hong. Hong. Hey, hey, hey. Between me and you is stupid.
It's Japanese, it's not Chinese.
Yeah. Kati yangu na mimi nani mjinga? You driving a car inasema heng heng heng. Ha ha. Hujui kama hata inakwambia ruka kwa bridge, anguka.
Aber asiatische Autos sind gut. Und cheap. Wo ist Chapati hin?
In the freezer.
Wallahi, yani nimecheka wewe, wacha tu.
In the freezer.
Wewe, there is some truth.
Sorry.
Guys, you must pick some words. Elewa kidogo, leo mambo si mazuri, please. We are civilized. Elewa, msichukue mabaya, tuchukueni mazuri. Nawaambia nyinyi 1.2.
Mimi ni content creator and I am here to I'm sarcastic. Get the good part of my sarcasm and learn something from it. I'm not here to disrespect.
Kweli, yeah.
I am here to overhype everything that is going on and get the sense of what I'm saying. I'm not here to disrespect. I'm here to make sense out of everything going on in my country.
Nyako, kuna comments zinauliza kwani kuna gari zinaongea. Oh my God, Kenyans, Kenyans.
I've been in those cars.
Kuna gari zinajidrive, zinajidrive, zinajidrive majamanini, hata sikuzungumza tu.
I've been in those cars.
Koma, sisi tunajaribu kusema we are civilized, nyinyi ndo mnaleta hizo comments hapa. Koma.
I've been in those cars. That is why I'm talking about them. I drive to Kenya often, so I know what is happening kwa ground. Mi siwezi ongelelea kitu sijui. Kuna gari zinaongea Chinese, Japanese, when you are in them, mpaka unashindwa kwani tuko wapi? Kwanza Uber mingi hivi, hizi zinakaa kama viberiti hivi.
Ui, koma vidudu vyetu wewe, koma. Kwani ulinunua Audi? Ulinunua Audi?
Nani, mi sina gari. Cars are left for Africans that think owning a car is being rich.
Ulinunua Audi?
By the way, even Germans don't own cars. They drive public transport. This is Europe, dear. We don't have small minds like you people. Swali nyingine.
Ni hiyo tu, mimi nilikuwa naona maybe ulikuwa unachamba sisi na viribiti vyetu, na wewe maybe ulinunua Audi ile V8 sijui 8 ile nakumbuka.
Sasa Audi nanunua napeleka wapi hapa Europe? And we have perfect transport system.
By the way, yeah, me, I've lived abroad and public transport was the best. It's even faster.
Of course. Here people depend on public transport.
Yep.
Kuna roads. First of all, Kenya ina roads. Everybody owns a car. Everyone owns a car and there are no roads. And only 20% are going to work. 80% own cars for nothing. Kuzipark mbele ya mlango. Tafakari. I'd rather cry in a Mercedes Benz.
Kweli compound zingia magari. Halima ni nani?
Mtu ameongezea hati tena kwa rental houses.
Halima amefika. Who is Halima guys?
Halima tulimsaidia, alikuwa anaishi kwa street. Tulimpatia pesa akatafute nyumba. Leo amekuja kutuonyesha nyumba. And I'm scared, Halima anakunywa drugs, eh?
Mashallah, mashallah.
Hivi ninamuona.
Huyu mihadarati usiseme kwa kizungu. Please, naomba
Huyu naona ni kama anakunywa hizo vitu. Hebu Halima umefreeze. Amefreeze. Internet yake imefreeze. Halima ako stuck.
tumpatie a minute or two a land vizuri. Oh, unaona network. Si unaona network ya huku Kenya?
Naona anakula hizo vitu.
Oh, Mungu amwepushe inshallah. Mashallah Nyako. Wow. Keep going yo. You see the good things you do. Focus on that yo. Wala hata alikuwa sijui. Big ups Nyako. Big ups yo.
Nilimsaidia, lakini nilimsaidia kidogo tu, nikamwambia rudi anionyeshe nyumba kwanza, unaelewa? Anionyeshe akuna mahali anaweza kana mtoto kwanza, ndio we see way forward.
Ndo Ana mtoto maskini.
Ana mtoto tu. Kwanza tumemsaidia juu ya mtoto.
Mungu atakurudishia yote yote Nyako.
Tena sana, tena maradufu.
Keep going yo. Keep going, keep going. Thank you on her behalf yo. Wow.
Asante. Thank you.
Sasa ni network two problems eh. Network kidogo huku imekuwa inakuja inaenda. Sasa unacheza na wifi na bundles. Unaona mi pale earlier same thing. Yes, yep. Museme wapi, muende wapi, at the end of the day this woman her heart is big yo. Hata mupigane wapi, mfanye nini, mwisho wa siku bado anakusamehe. Kuna kitu kama hiyo majamanini? Hakuna.
Mwingine jana alikuwa analia hapa emergency, emergency. Watu wangu walimsaidia. Nilimleta hapa kwa Limelight akapata usaidizi. Alikuwa na emergency, medical emergency. Alisaidika.
You get to people.
Yeah. That is why I am here, Faridi.
Yes.
That is why I'm here.
And that's why you keep being blessed. So yeah, don't lose hope and never give up.
Yeah. Guten Appetit. And you go and look for your girlfriend.
Ja.
Yeah. You go and look for your girlfriend.
We look for her.
Yeah.
Hä?
No new girlfriend in my house.
Das hat niemand gewonnen. Woher kommt das denn die ganze Zeit?
Okay, und mag die Tiwa so.
Nyako, shu, shu, si lazima tujue ewe.
Mambo ya umalaya sitaki kwangu. Mi umalaya imenisumbua sana mimi. I don't want spirit of umalaya hapa kwangu.
Ui, nakwambia we Nyako is hard. Hey, ay, Nyako, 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 Nyako.
Hakuna kukosana, wamekosana.
Hey, Nyako.
Hakuna kukosana. Hiyo tu.
It must work by force, by fire. Twende nalo.
Hakuna kuleta mwingine, hiyo tu.
Sister in law arudishwe. Wewe.
Hayo mambo nimeyapitia, mtoto wangu apitii tena. Spirit of umalaya not in my house.
Iswa.
Halima ako wapi jamani? Wataelewana, wapende wasipende. Halima ako wapi?
Mujue Nyako amependa huyo msichana ndo anataka arudi. Koma.
Yeah, that girl is decent.
She's a good one.
She's decent. Huyu ndiye anamsumbua. Huyu. Kila wakati ametoka. Kila wakati ametoka. Queen Victoria! Queen Victoria, can you come up please? You supported me the other time. I didn't give you followers. Queen Victoria, hey, juzi amenisupport kwa match wewe. Queen Victoria, come up please. I want to give you followers. By the way, unajua Faridi tunaelewana nawe. Kat and Maggie! How are you beautiful? Kat and Maggie, how are you doing? Wow. These are people who make me happy when I have my games.
Alafu unasema huna watu, alafu unasema huna watu, sijui tap tap imeharibika. Koma.
Good, thank you. I hope you are good, Kate. We missed you. I hope you are well. We are just vibing.
Unaona vile anacheka hapo sasa eh?
They make me happy when I have my games. They make me jump on the camera.
Hapo sasa So Nyako,
And they bring big things home.
mashallah, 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 ndo hivyo yo.
Nashukuru. Yeah.
Alhamdulillah always, ama vipi?
Kate, we love you. We love you from Kenya. Kenyan community love you, Kate. Feel loved from us. There's nothing much we can give back to you. We can only wish you long health, a healthy life, and be happy. That's all. You love Kenya. We love you too. She's in Australia. Queen is gone. Queen also amefly hapa. Queen ameenda.
Haya majamanini, nimesikia, nimeambiwa nina dakika 5 nimalizie nifunge funge hapa. Nimesikia unaingia mboka. So haya,
Lakini unajua wewe ni vibe nani Faridi.
nijua haina shida, lakini mboka is a must. Wewe sitakuharibia watu mboka yao, na mi pia I need to go to the gym. So yeah, 5 minutes.
Sasa huyu nani ana climb saa ngapi? Halima.
Halima paka arudishe internet. So maybe ukishamaliza atakuwa internet imerudi. Thank you guys.
Nikishamaliza vipi?
Ehe.
What do you mean?
Mboka yani. Si nimeona hapo sijui 5 minutes to mboka.
Mboka gani?
Sijui wanajua wao.
Hapana. Mboka tunafanya jioni na Nyakwar.
Oh, okay. Hapo sasa.
Nyakwar is a strong opponent. That is why I like her. Nacheza na Nyakwar na Cheryl. Yeah. Halafu inabamba, you know. You must also be careful on your opponent. Akiwa weak, utakuwa weak.
The game is not fun, you know? It needs to be ile kidogo wewe mnapelekana. Eh.
Saa 10 ya Kenya, not Germany. Saa 10 imefika ya Kenya.
Ya Kenya imefika eh.
Basi Nyakwara ali confuse. Hebu nimuulize.
Okay, basi saa 10 ya Kenya is in 4 minutes.
Can you please put Halima up here, guys, for me? Please. Put Halima, guys. Hebu nimpigie Nyakwara. Maybe alimaanisha 6, I don't know.
Wachana
Kwani tunacheza saa ngapi?
watu kama chieng' kaka chieng' mane watugo gi kodi gi Cheryl Gabriela cha ile time
Ilikuwa saa ngapi? 6 ya Germany.
ilikuwa 6 ya Germany, pia ilikuwa 6 ya Kenya. Tukacheza hadi saa 4 ya usiku.
Hapana, time ya Germany na Kenya haziendani. 9 9
Basi wewe ndio ujui ilikuwa round 6 ile no saa par ilianza saa 11 ya Kenyan time.
9 9 ilikuwa saa 2 Kenya, 6 Germany.
Iko sawa. Hiyo time iko sawa.
6. Aya, saa 2 ya Kenya.
Saa 2 ya Kenya ni sawa.
Yes, saa 2 ya Kenya. Bye.
Aya, bye.
Tunacheza saa 2 ya Kenya, not saa 10, saa 2 ya Kenya.
Na huko kwenu pia mumeongezwa hiyo 1 hour.
Tumerudisha nyuma.
Mumerudisha nyuma, so you get one more hour, si ndio extra?
Yes. Yes.
Yes, okay. So yeah, time change.
So 8 Kenyan time, 6 German time.
Is Germany, yep.
Yeah. Yes. We make a game at that time, guys. We do some 10 matches together. So, where is Halima? Halima yuko wapi? Halima, Halima. Wo bist du? Halima, Halima. Halima si ndio huyu hapa? Follow back. Where is she? Faith over fear, how are you doing? 20 matches, yeah, tutafanya. Tutafanya.
Warum ist hier eigentlich immer so heiß?
Weil die Heizung ist aus, machst du die an und dann wird warm. Und die Küche.
Ni mimi ama Nyako ako paused majamanini, mi simuoni live paused. Huyo usharudi, usharudi. It's flu season, weather change. Sinaona miti huko yote iko brown. Autumn.
Lakini huyo nani, huyo mzungu nimemtaja ni gifter wa pudi, si gifter. Hey, ye gift pudi mpaka una faint. Anapenda pudi.
We, shikamoo mpoa, mambo?
Mzuri, habari yako?
Poa. Farid, mambo?
Marahaba, ushaanza na shikamoo. Tuendelee na marahaba.
Haya, shikamoo. Haya, sawa. Halima, tumekutumia request hauchukui.
Marahaba.
Ni tumekutumia request mara tano, uchukui.
Ha?
Sasa sijui kutumia ama nimekutumia request hauchukui. Umetumiwa invite hauchukui, hauko guest. Tufanyeje sasa?
Na mpoa ule nani anakuja saa 10 imefika, anaenda hosi shindano ya pili, alafu ibakie ya kesho.
Sawa. Hata amenitumia video anaendelea vizuri kidogo. Sijui anaumwa tu na kichwa, something like that.
Yes, ako na nani? Ako na ule msichana anaitwa aje? Nimemsahau jina. Na una freeze. Alikuwa anaitwa aje guys? Na kutumia request hauchukui, watu wanakutumia, moderator wanakutumia Capricorn ako na yeye, so wanakuja Capricorn watamit hospitali. Capricorn anaenda hivyo wakutanie kwa hospitali. Capricorn ndiye atakuwa live.
Okay. Huyo Capricorn mmempatia hata sadaka ya kusema asante.
Yeah, so saa 10 imefika.
Okay.
Tulimpatia jana.
Sawa. That's good. Congrats guys for coming through for that lady.
Yeah.
Asanteni sana. Through us amepata nini?
Aya, karibu.
Screen ni duct. Amnioni?
Hatuwaoni, ati hawakuoni. Hebu ingia kwa kikombe kabisa, ingia Facebook, ingia WhatsApp alafu
Yeah, hebu pause alafu rudi tena.
Aya, hebu tap tapuru the screen. Aya, hebu tap tapuru the screen. Aya, hebu tap tapuru the screen. Aya, hebu tap tapuru the screen.
Guys, you can see me?
Ngoja nione na hii simu ingine.
Mi nakuona, sisi hapa juu tunakuona, hatuoni.
Mi nakuona ya, ngoja nione na hii simu ingine.
Mi pia nakuona, so yeah, let me check, hebu check.
Wacha nijiangalie hapa kwa simu ingine.
Sahi mnamuona?
This is how I look like on TikTok.
Sahi tu wanakuona, sahi uko sawa. Sahi uko sawa. Halima, chukua guest, hatukuoni kwa guest. Halima yuko guest guys.
So Halima kama akuji ni hivyo.
So usifunge live juu huyo Capricorn wanakuja.
Wanakuja sahi?
Wanakuja saa hii.
Sawa. Basi ambia Capricorn ajikaze. I have things to do, sio kukatua hapa kwa live. Sijatoka nje leo, niliamkia ile bed ya mtoto. Alhamdulillah nimeimaliza. I'm going for shopping. Huwa ninaenda shopping asubuhi. Leo sijatoka.
Sijui mambo ya guest. Okay, Halima hujui mambo ya guest. Unaona vichwa mbili hapo before uende kwa Rose na hiyo box
Hajui mambo ya gesi na shapanda hapa mara kadhaa. What do you mean?
inakaa ule mtu penye alikuwa kwa duka ndiye alimfanyia hizo vichwa mbili tapu hapo, tume request. Faridi, si umuongeleshe Kiswahili cha Mombasa.
Network yake ni mbaya, aangalie network yake. That could be the only reason. Hakuna kitu cause ukitap guest ukim up inapanda. Maybe her network. So unaona hata vile alipanda.
Hebu toka TikTok kabisa, toka TikTok kabisa alafu rudi.
Toka funga TikTok alafu rudi tena.
Ya, toka alafu rudi tena.
Haya Faridi, tulikuwa zetu zetu, tulikuwa wapi?
I didn't catch that Nyako. Pole. I'm getting ready Nyako.
Kwani uko wapi? Unanyoa mavuzi?
Wewe la haula wewe Nyako koma. Pole sikukusikia. I'm getting ready. Just know hiyo tu ehe.
Oh my goodness. All my enemies are suffering. Hebu tutengeneze dawa guys, tukingoja wagonjwa. Leo ni siku ya wagonjwa.
By the way, tengeneza dawa ile yetu.
Wacha nitengeneze dawa.
Hello.
Koma isiwe ile ugonjwa ile nyingine ile mbaya ile imesambaratisha.
We tulia uone dawa.
Oh, hapo sasa. Siwajui.
Halima ana network.
Halima ana network guys. Wako soma comment. Comment gani nani? Otindi. Otiendo, I ask you. Mpoa, kuna swali hapa, acha nikusomee.
Eh.
Anauliza, unajua Dr. John Simiyu kutibu Eldoret Referral Hospital?
Yeah, namjua. Yeye ndiye alifanya nikapata uzazi. That was my doctor. What's wrong with him?
Kuna mtu hapa anaitwa Gray. Gray ndiye ameuliza hiyo question.
Hebu mpandishe. Ana nini?
Aya, Gray tuma guest, wacha nikufollow alafu nikutumie request. Haya, accept, ndio huyo mwenye ameuliza hiyo swali.
Hebu nisikie hiyo swali.
Tumustiri, Kenya kuna nyesha, hakuna network.
Tutengenezeni dawa guys.
Ameanguka, hana network.
Ana network.
Eh.
Mbona akauliza hiyo swali?
Sijui. Haya, Halima ndio huyu. Haya, Halima vipi?
Asante. Poa, mambo.
Mambo poa Halima.
Haya, poa, tuoneshe mazingira.
Ah, naonesha mazingira. Nashukuru sana, nimepata mchongo furaha kweli.
Tena amefreeze.
Ana network.
Kenya kuna shida, mvua inanyesha.
Pia.
Mazingira yako.
Oh. Hayo ni mazingira yangu. Hapa kwa kupikia. Hii ni shopping yangu na mtoto. Jiko yangu.
Hatuoni. Mimi naona tu curtain.
Hi, Sister Love. Flip camera.
Aona nimefunga mlango. Nimefunga mlango.
Fanya hivi kamera upside down.
Okay.
Flip camera ndio tuone. Uko na nani hapa kusaidia kuflip camera?
Nisaidie mama. Nakwambia hivi.
Mwambia flip camera.
Hivyo. Unaona? Hivyo. Ama ni giza. Ngoja nikipate vizuri.
Hatuoni kitu, tunawaona nyinyi uso. Flip camera.
Kuflip camera ni vipi? Mwae. Tengenezee kati. Kuflip camera ni vipi? Mtu akusaidie. Nitengenezee. Niaje? Yafanije? Kuflip camera.
Yaani ikuwe nyuma yani. Flip camera. Eh. Yaani tusikuone wewe, tuone nyumba.
Ngoja nitoe cover. Oh. Ah, ndio hii basi. Sasa maona.
Eh, hivyo. Ehe.
Ah, maona.
Haya, tuoneshe aste aste.
Ah, poleni. Ah, hii ni shopping tumefanya chakula na mtoto.
Mwambie tunaona wall, hatuoni lolote.
Tunaona ukuta, hatuoni shopping.
Ah, ngoja nifunge mlango.
Simama kona moja, simama kwa kona moja alafu direct simu. Simama kwa kona moja usitembee.
Hivyo. Hivyo mnaona?
Maria Atieno, tunakuona wewe, flip camera. Geuza kamera ya nyuma.
Oh, hivyo.
Ehe, hiyo tumeona shopping.
Haya, pale mattress ya kulalia.
Ehe.
Jiko yangu ya kupikia ile pale. Alafu ile mattress ya kulalia na zile ni nguo.
Ay. Oh.
Hebu muulize nyumba pesa ngapi na amelipa miezi ngapi?
Na
Aya, nyumba umelipa miezi ngapi na pesa ngapi?
nimelipa nyumba miezi miwili na deposit ya miezi miwili.
So tutoe namba guys. Halima atakuja tena. Akipata hivyo hivyo kidogo kidogo hivyo. Tukiendelea na safari. Awache miraa.
Tony, si uende umwambie awache. Mimi nitachenjaje lifestyle ya mtu kwa sababu nampatia chakula? Umempatia ngapi awache mira? Nyinyi ndio watu wa kuingilia maisha za watu na hata huwezi saidia mtu na lolote. Unaingililia maisha ya mtu na hata hujamsaidia na lolote. See your life. Haya, huyo mwingine ako wapi Joy Girl?
Amesema wako kwa gari wanakuja. Wakifika hosi watakuja.
Wanakuja hapa kwangu, wako kwa gari.
Wako kwa gari.
So wanakuja wapi?
Wanaenda hosi, wakifika hosi ndio wakuje hapa watume guest.
I will not wait. I'm sorry. I have things to do. And I will not sit here and wait for sijui watu wanatoka wapi wakienda wapi.
Okay.
I'm sorry. I cannot do that. So guys,
Acha tu dawa iko aje?
ninapika dawa, wacheni kokote, then we put honey and lemon and that's it. Then we nini, tunaikoroga alafu tuisieve.
Okay. Kali.
Lemon ndio hiyo. Cheza na mwingine. Nicheze nini na mwingine?
Sijui anasema ucheze na nani.
Game? Hapana. Game tumesha organize. Game tunacheza baadaye na Nyakwar.
Tangawizi umeisiaga? Hajaisiaga.
No, you don't siaga. You siaga it later. Tutaisiaga baadaye. Nani? Joygal.
Yes.
Mwenye TikTok hajaingia TikTok.
Bado.
Ah.
Leo ni tarehe 8. Oh, tuko na game leo. Tunafaa tuwatch game ingine hapo.
Nani ako na game?
Mfalme
Mfalme mgani tena? Tuko na wa
Nigeria.
Huyu ni mfalme mgani?
TikTok King ako na game leo we.
Ako na game na nani?
Sijui huyu ako na jina hapa, ameweka tu baji yake. Huyo kijana sijui anaitwa nani. Anaitwa Smart. Huyo mtu opponent anaitwa Smart BM.
Okay. Siwaki lemon mingi guys juu ya acidity. Naeka hizi tu mbili.
Guys, tumeni heart me na popular before I end life. Na alafu mpoa hujatuonesha kitanda ulimaliza.
But the bedroom is still messy.
Oh.
Nitawaonyesha kesho.
Si hiyo kidole utachoma choma na tumaji. Hiyo yenye imefura. Ama uweke ice cube.
Ndio ishe.
Haya, dawa inapunguza tumbo.
Ina detoxicate your body. Inatoa uchafu kwa mwili. Lakini mimi ninaikunywa juu ya nini? Sauti. Tangawizi, ndimu na honey. That's it. Honey ndio hii hapa.
Then you drink.
Huwa inakata mafuta.
Sasa huyo arudi kwa dictionary asome kudetoxicate ni nini. Mi siwezi kana watu walifail exams. Rudi shule.
Recipe ni ginger na ndimu na asali. Only three items.
Yeah, there are slow learners here who expect everybody to explain for them bullshit all the time. Sina hiyo time. Rudi shule.
Hebu ni share live na Capricorn akuje.
Sarah, guck mal, komm schnell. Ich habe mich eingeladen. Gymnasium. Lena Hilger. Ja! Vorgespräch.
Nyako, niko na story. Story gani?
Da reinzukommen.
Huna hatimi, huna anything na unataka kupandishwa. Hebu tuma hatimi. Mbona leo umekasirika? Hajakasirika.
Nani?
Unakunywa every day ama?
Vile mahitaji yako yatakuwa. It depends with what you are going through. For me, I only drink it for my throat. But it ends up detoxicating the whole body. You end up unahara. Kuhara episodes ziko hivi. Kwa hivyo hiyo game ni saa ngapi?
Si hiyo game ni saa 2 ya Kenya ama?
Tumesema mfalme ako na game.
Oh, ya mfalme imeandika 6 time in nini? 6 p.m. in Nigerian, alafu 5 in UK. Sasa sijui hiyo ni time gani hiyo. Watu wanajua calculate time.
I have no idea.
I think ni saa 6 za usiku.
Alafu niliona ule queen wake ndio anaringa na vitu za Zara, vitu tulivaa 2 years ago. Kumbe watu wako na pesa na hawajui hata kuvaa.
Ilikuwa urushe mawe.
Jeez.
Ilikuwa urushe mawe.
Jana niliona kiringa na vitu tulivaa 2 years ago.
5 p.m. in UK. 5 p.m. in UK ni saa ngapi in Kenya?
So money is not everything. Na kama penzi tupalabia.
Ni 8 p.m. in Kenya. 2 hours. Okay. Haki wewe umerusha mawe kwa petrol station.
Niliona wameshtuka na Zara za 10 bob. Jeez. Vitu tulivaa 10 years ago when TikTok was TikTok. Huh.
Hata kuna mwingine niliona Nazara hapa nikasema, hii si mtu nakumbuka ulivaa sijui
Huh. Mumeona Fanush. You know I should be going to Fanush. Fanush ukuja live ama kujangi?
Nimekaa bila kumuona.
Guys, mkiona Fanush mniambie niende huko niombe msamaha, na kama ni lion nipeleke. Huyo mtoto alinisitiri. Uzuri narudishwa na uzuri. I was just angry and I wanted to show her that I was angry, but mimi huwa ninaomba msamaha. Nitaenda niombe msamaha. I don't want her to be my friend, but I want to recognize the good things she did from the bottom of her heart when we were friends.
Hata yeye alitengeneza, niliona wamempost, aliomba pia yeye msamaha.
Yeah. So I will say sorry, but there are decisions zenye mtu akimake, people will run away from you. I have my reasons why I ran away from her. I just didn't want to get associated with things around her.
Yeah.
That's why. Yeah, she loved me, but people around her now love her the most. And I wish her well. Include me here, I'm comforting you. Andy, thank you.
Pia yeye aliomba msamaha. Akifungua tutakuambia.
I love you too.
We mpoa ni kama bado hawajafika. Ukitaka kuend
Mi si msingoji yao. We are cooking hii tangawizi na ikiisha ni hivyo.
Oh,
I'm not waiting for them.
okay. Nyama iliisha.
Iko kwa fridge. Unataka kukula?
Lakini zile PLNAD zako ziko yani ni legit.
Ni legit na watu washaanza kuzikopi.
Kama hizi zingine zenye ninaona, unajua hizi za huku kwetu, hizi za huku kwetu ni za Kenya ni light. Ni zile zenye ukipita karibu na moto zinachomeka. Guys, sijasema kwa ubaya. Zangu ziko kwa freezer nyama. Si huyo alinichongoa ati fridge Waiguru ameosha na Clorox akadhani hawatajaza. Si mwambie alijaza na nyama. Hey. Mwambieni tulijaza fridge. Ainicharaza ile siku. He, ajui tulijaza fridge. Lakini wewe unaanga chills. Ina boil for how long ama how many minutes?
Ina boil for how long and how many minutes? You just cook it like food, yeah? You just cook tangawizi like food. Ichemke kama ile nyama ya kawaida, ikokote. Then you put the,
Mwambie tunachemsha kama bowl, supu ya miguu, miguu ya ng'ombe.
yeah, then it cools down, then you nini? Una?
Yuchunga, unachunga.
Hapana. Hapana, you don't chunga. You unafanyaje? English. You grind it.
English si ya kwetu pia. You blend or what?
You blend. Yeah. You blend. Unaweka kwa blender. Unajua you cannot blend it when it's hot. You have to let it cool down a little bit.
Mm-hmm.
You blend it, then you sieve. And then you put your lemon and your honey, and then you have your dawa. Kwani Faridi unataka kutuoa leo?
Faridi naye anatupima, amesema anakuja kupanda na hii akaunti ingine.
Umetoroka wa mama wako? Grupu yako ya usabasi.
Nashangaa, ameachilia ni msabasi na anapenda udaku, anajua kuchokonoa alafu anatoroka.
Faridi ametumisi. Ametumisi.
Ametumisi.
Uko na mdomo kwani.
Alafu siku hizi anapenda, alafu siku hizi anapenda kuja na kamera mpoa. Hey! Siku hizi ana network. Siku hizi anapenda kuja na kamera.
Lakini nimeona groups zimedidimia. Zile groups zilihamanga hapa kwangu zimedidimia.
Oops. Zinahangaika wewe, watu wanaporomoka.
Watu wananisa, sio kuporomoka, sambaratika. Hiyo ndio the right word.
Wanasambaratika.
Hey,
Joy FM.
ni kama mifuko siku hizi hazitoki. Na unajua tujamaliza, si wangekaa hata tufike 2025 yao, 2026. Zinasambaratika aje mapema, tumebaki na mwezi moja.
I want to say hi. Nyar Luo. Hi, how are you doing? Being Eve, habari yako, how are you doing? Ati nyako nitoe Kenya. Mi ni bwanako nikutoe Kenya.
Si aende dating site.
Network inakataa itaki leo majamani.
Faridi Msabasi. Msabasi umekuja kunusanusa nini hapa?
Anataka kwenda kutuonesha penye ameenda kula saa ngapi? Penye anaenda kula dina, aenda
Saini saa 10 Kenya. 12 minutes.
saa anataka kwenda kutuonesha penye
Saini 5. Saini saa 11.
tumebakisha saa kidogo tufike 5 Kenya. Anataka kwenda kutuonesha mazingira, atuambie hapa wanafanya hivi, kuna hivi. Na ako na kifua kubwa mpoa, niliona kifua yake.
Faridi ako na chest tangu lini?
We,
Usifanye nikamtafute Mombasa.
ako na chesti mtu wangu. Hey.
Faridi Msabasi hata siwezi kutana naye we.
Kuna siku alikuwa anatoka swimming pool, ilibakia kidogo taweli yangu.
Ndio wewe. Mazingira ndo hayo, huku ndo mazingira majamani, mambo ndo hivi siku hizi. Kama wewe si nyako hukubarikiwa na genetics, pole, lazima uje huku, huku lazima ufike, whether you like it or not. Nimekujia hiyo recipe, hebu turudie hiyo recipe hiyo.
Hii ni ya kudetoxicate.
Nilikuwa niko njiani nasikia
Kwani wewe uko na vitu za kudetoxicate wewe?
The same thing, ama sitafanya hivyo, sitataka yote itoke.
Huyu mwanaume si anaweza chamba. Jesus.
Of Nazareth.
Hata mdomo pekee inakuonyesha yeye ni msabasi.
Utafikiri Farida alinioa nikamwacha. We? Yaani ile mchambo nilikula kwa huyu mwanaume. Cheryl Gabriel, Cheryl Gabriel, hebu panda hapa juu ndio uende. Hebu panda hapa juu usitoroke.
Sasa jamani, mnawaita hapo
A marriage that never was. Mi nikasema kwani Mswahili kachizi na Mjaluo mbara? Alafu unajua mimi ni mbara. Yaani zile matusi umenikunyisha. Nikasema gai.
sio wewe si ndo ulinibatiza mkondo firimbi, nikawa baby Satan, nikaacha kuwa baby Jesus. Wewe wacha,
Na tangu lini ukakuwa obsessed na Mjaluo? We Cheryl, hebu panda hapa tuna organize game. Cheryl Gabriel, panda hapa juu tu organize game.
nobody's obsessed. We're just friends. I just like coming here, I smile, I laugh. We pass time.
Hebu nikuulize, hiyo obsession ilikuwa ni ya nini?
Hakuna obsession, koma. We're just friends.
Si hiyo matusi yote?
Ah, koma. Hilo si unajua mambo ya TikTok. Leo tutatusiana, kesho tuko peace, tutarudi tena, lakini Mungu asijalie kwa turudi tena.
Alikuwa amekupenda sana sana, alafu akipiga picha he,
Wewe
Wewe Cheryl Gabriel, basi andika hapo, ameenda Cheryl Gabriel. Mi unamuitia game anatoroka.
nimemtumia invite, ni kama alikuwa anatoka mahali.
Mwambie ni mambo ya game, a confirm hapo atakuwa available saa ngapi.
unaingia mpaka saa ngapi? Napo sasa.
Anyway, you are handsome. Forehead ndio kubwa kidogo.
Umeona kifua,
Kifua pengine atuonyeshe, tutajuaje ako na kifua?
alafu tundevu eh?
Hawa ni wale wanaume wa kupakapaka perfume ovyo ovyo, sitaki.
Mwanaume unajipenda kama mwanamke, sitaki.
Sasa kwani you don't want people to smell nice? No, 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 smell. Really? Come. You smell good. I got like 20 perfumes at home. Come.
Yaani wewe unajipenda mpaka una time ya kupenda mtu mwingine, kusema tu kweli.
Lakini mwelewe ni Mwarabu.
I do. I do.
Mwarabu lazima perfume.
My one and only. My one and only. Wewe unaona kwa bado yuko.
Amehang.
Eh?
Mwarabu lazima perfume Paul, mwelewe.
Ati yellow yellow.
Na siweke simu pali pamoja ndio tukuone we nawe. Tutaka tukuone kifua.
Nikiweka kwa shimo mnaingia huko.
Tutaka tuone vile unavaa.
Kwani huoni Faridi unatumia simu aina gani wewe? Mimi sinamuona.
Ah, inacheza cheza, nataka aeke vizuri pali pamoja.
Ah, gonga simu kwa ukuta basi, juu mimi namuona.
Tekno. Ni Tecno hiyo. Ama Oppo.
We, mi situmii Tecno, natumia Samsung.
Wallahi lazim.
Ona vile anacheka. Anacheka anafunika macho.
Alafu ati nikose kuja hapa alafu nacheka hivi. Si lazima nije.
Eh.
Mhm. Eh, jamani moto. Acha tena nalo, tena nalo. Aha, because mimi nimekuja recipe, mtupatie recipe.
Recipe ya nini?
Detoxifying the body.
Si ndio hii tunapika? Ni vile sina jiko, tuko na jiko ile slow. Ina take forever.
Niliona ginger hapo, kuna na nini tena?
Kuna lemon na honey.
Oh, so unaona Faridi wa asali. That's how we got to know each other. You remember?
Mm. Sijui ulisema niongeze nini asali, chakula.
Mm.
Karibu nitapika.
Asali kwa nyama. Kwa nyama majamani, sisi Waarabu we love our meat with honey.
Hey. Aki mnapenda vitu sweet sweet. Hata mnasimama nyinyi Waarabu.
Yes.
Wako nayo ndogo, haisimamangi.
Mm.
Ewe.
Ni kadogo.
Ah, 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 ah.
Kila kitu ni sweet, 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 sweet.
Na wewe unajuaje mzee?
Ukipita chai sweet.
Na wewe unajuaje? Unajuaje?
Wakifunga zile leso zao. He, twaziona wakipitapita penye tuko. Comment section nadanganya. Wako na ndogo. Ehe, thank you.
Lakini Waarabu hata hamna. No wonder wengi wao wanafirwa mkono. Chini ya maji lakini sijasema Farid, sai Farid ametoroka. Farid kwani wewe ni Mwarabu?
Ni wa Yemen.
Hajatoroka.
I am.
Hajatoroka.
Wewe ni Mwarabu?
I am. My grandfather and my mother are from Yemen. The only part of me that is Mswahili is my grandmother from Shela.
Ah.
So yeah.
Aha.
Mm-hmm.
So Farid, bosi wangu akiongea unaweza muelewa vizuri.
أيوة بعرف أتكلم، أنا بتكلم لغات كثير.
Juu ni wa Yemen. Walikuja tu Saudi.
أيوة. Yep. Hapo sasa urudi mahali yako, koma.
Na that's why wanapenda chakula ya Wakenya. Ni kama uko obsessed na Kenya. Ehe.
Si wanakuja nini? Wanakuja kubeba uganga Kenya.
Kiarabu ni tofauti.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh, kuna Waarabu wenye huwezi sikia Kiarabu yao.
East Africa, East Africa and her was, yani Waarabu wamekuwa huku East Africa for a very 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 long time. Once upon a time it was the Sultanate of Oman. Yeah.
Guys, tunapika dawa.
Na ndio hiyo dawa nimesaidia hapo sasa.
Tunapika dawa leo.
So thank you so So much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.